Utaratibu wa kutangaza matokeo ulisimamiwa na mwenyekiti wa muda wa mkutano mkuu wa CHAKUHAWATA uliofanyika tarehe hiyo badala ya kusimamiwa na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. Vile vile tunapinga haya matokeo kwa sababu aliyetakiwa kutangaza yale matokeo, aliyetakiwa kutangaza, aliyetakiwa kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi alikuwa ni msimamizi wa uchaguzi. Badala yake mwenyekiti wa CHAKUHAWATA wa ule mkutano aliyeteuliwa kwa muda ndiye aliyefanya kazi ile, na matokeo ya uchaguzi yalitangazwa na kamishna wa kazi Madam Mwinuka badala ya msimamizi wa uchaguzi. Hii hapa wanakuwa wamekiuka kifungu cha wamekiuka kanuni zetu za uchaguzi ya mwaka 2015 ibara ya 7 kifungu cha 9 kinasema hivi: kamati tendaji ya juu itateua wasimamizi watatu wa uchaguzi na kusimamia uchaguzi. Kwa tunapinga kwa sababu kanuni zilikiukwa. Lakini vile vile, ndugu waandishi wa habari, tunapinga matokeo ya uchaguzi uliofanyika siku hiyo kwa sababu mgombea wa nafasi ya uweka hazina ambaye kimsingi ndio aliyeshinda katika uchaguzi ule alikuwa sio mwanachama halali wa CHAKUHAWATA kwa sababu hajalipa ada ya wanachama kwa muda wa miezi 6 mfululizo. Pia tunapinga yale matokeo kwa sababu huyu mweka hazina ndugu Elias Chanda Kifumu akiwa katika ukumbi wa mkutano aliendelea kufanya majukumu yake ya kawaida ya uweka hazina ya kuwalipa watu fedha ndani ya ukumbi wa uchaguzi. Hii ina maana kuwa uchaguzi ukiwa unaendelea, tupo katika chumba cha uchaguzi, mmoja ya mgombea na yeye aliingia mle akawa anagawa fedha. Kwa hivi viashiria vinakwenda kinyume na kanuni za CHAKUHAWATA toleo la kwanza la mwaka 2015 ibara ya 7 kifungu cha 8 kinapinga masuala ya rushwa ndani ya chumba cha uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, tunaendelea kupinga matokeo ya uchaguzi uliofanyika siku hiyo kwa sababu wagombea hatukupewa muda wa kutosha wa kujieleza. Kwa mujibu wa kanuni ya CHAKUHAWATA ya mwaka 2015, kanuni inamtaka kila mgombea apewe dakika 3 za kujieleza, kuanzia dakika 3 mpaka dakika 5. Lakini wagombea wengi walipewa dakika 1 kujieleza, na mwenyekiti wa mkutano ule ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa muda alikuwa akitishia wajumbe. Namba 4, tunapinga matokeo ya uchaguzi uliofanyika siku ya tarehe 26 mwezi wa 6 kwa sababu huu uchaguzi haukuwa halali, kwa sababu mshindi wa nafasi ya uwenyekiti taifa ambaye ni Helman Patrick kutoka Dar es Salaam alipiga kampeni chafu mbele ya wajumbe kwa kujinadi kuwa yeye ndiye aliyefanikisha mkutano. Akiwa katika ukumbi alitoa barua aliyoitoa TAMISEMI kwa maelezo yake kuwa kuna barua alitoa TAMISEMI ya kufanikisha mkutano na akaikabidhi mbele ya
Kwa majina ninaitwa Hilary Mwingila, ni mwanachama wa CHAKUHAWATA. Kwa namna ambavyo viongozi wangu wamezungumza, nimewasikia na nimegundua kwamba kuna vitu ambavyo ni bla bla, havifai. Kwa hiyo kutokana na bla bla hizi, mimi kwa upande wangu, endapo haki haitotendeka, basi nitarudi kwenye chama changu cha awali CWT, kwa sababu nimegundua chama kile mwanzoni kulikuwa na migogoro, lakini kwa sasa hakuna migogoro, kwa kuwa baadhi ya watu ndio walikuwa wanaweza kukiharibu, lakini kwa sasa hawapo.
Hivyo nimekuja kugundua huku nilikokuja kumeanza kuwa na mkanganyiko asubuhi na mapema sana. Kwa hivyo badala ya kutetea haki zangu, ninaona pia haki zangu zitapotea. Kwa hiyo mimi nitajiondoa hiki chama endapo maamuzi waliozungumza viongozi wangu yasipofanyiwa kazi, na hata wenzangu ambao nimekuja nao ninawashauri kama watanisikiliza wafate mawazo yangu ili tusiingie kwenye kupunjwa haki zetu. Asante.
Na kila kitu kilichokuwa kinakwenda mle ndani kilikuwa kinakwenda kwa utaratibu ambao wahusika wenyewe wameridhia. Na baada pia ya matokeo, kama kiongozi mkuu niliwaita pale mbele wagombea wote, wao wenyewe waweze kusema neno, na walisema neno. Lakini pia kama hawakuridhishwa kiutaratibu, kujaribu kusoma katiba ya chama, ni ndani ya muda wa siku 7 wanapaswa kumwandikia barua katibu kueleza malalamiko yao. Kikatiba walitakiwa kwanza, ina maana wawasilishe malalamiko yao maandishi kwa katibu. Je, wamewasilisha? Na kama wamewasilisha, yalitakiwa kufanyiwa kazi ndani ya siku 28. Je, siku 28 zimefika? Je, wamepata majibu yoyote? Walipaswa kwenda mahakamani baada ya siku 28 mara baada ya wao kupeleka malalamiko yao kwa kiongozi wa juu wa chama. Je, walipeleka?